Mambo vipi? Hivi uliwahi kujiuliza changamoto wanazozipitia wasichana huziwasilisha wapi? Leo nakukutanisha na Zahra ambaye amewakutanisha wasichana kutoka mikoa mbalimbali Tanzania ili kuzijadili changamoto zao. Je, aliona kuna upungufu kiasi gani kwa mtoto wa kike kusikilizwa? Mimi ni Mitchelle Ceaser. Karibu. Uliona kuna upungufu kiasi gani kwa wasichana kuziwasilisha changamoto za wasichana na hata kuamua kuwakusanya wasichana kutoka mikoa mbalimbali na kujadili changamoto zao?
Tumeona changamoto ya jamii kwanza kutokumpa nafasi mtoto regardless, na ikiwa mtoto wa kike ndio is even worse. Kwa hiyo mara nyingi sisi tunasikiliza vya wazazi. Yaani tuko kwenye mifumo ambayo ni wazazi wanasema, sisi tunasikiliza. Tukienda shule ni walimu wanasema, sisi tunasikiliza. Ikija kwenye jamii nzima na nchi nzima ni sheria zinatoka, sisi tunafuata, lakini hatuna system nyingi ambazo zinatufanya sisi na sisi tusikilizwe. Kama hapa mnasemaje, hapa mnaonaje, maoni yenu ni yapi?
Mkutano huu ambao umewakutanisha wasichana, je, changamoto ambazo zimewasilishwa na wasichana ni njia gani ambazo zinaweza kutumika ili kutatua changamoto zao?
Kikubwa kwanza ni kujenga ushirikiano, lakini kufanya kila mtu akalibeba ili kama lake. Hilo ni namba moja. Lakini mbili ni kuanza sasa kufanya kazi kwa pamoja kutengeneza miundombinu. Kama leo watoto wanasema changamoto kubwa ni umbali mrefu, ni jinsi gani kwa pamoja jamii, kama serikali yupo, yeye kwa nafasi yake anafanyaje ushawishi wa kuongeza labda shule, lakini pia kuifanya ajenda ibebwe na kila mtu. Lakini sasa kwa pamoja tutengeneze miundombinu ambayo inaenda kuondoa changamoto hizi. Kwa hiyo ushirikiano ambao tunaujenga, kwa tayari tuna mawasiliano ya karibu. Nilikuwa ni kiasi cha kufanya kuwataarifu uongozi, uongozi kuchagua mwalimu na kuchagua wanafunzi kwa njia ambazo walizitumia wao na kuwafanya wawakilishe. Kwa hiyo the same happens kwenye mikoa yote.
Kwa majadiliano yaliyofanyika hapa hivi, hizi changamoto zinaweza zikafanyiwa utatuzi. Wanatoa elimu kutokana na mfano hivi wanawasaidia hawa waliopo nyumbani, mfano sasa hawa wajawazito sasa waliopata ujauzito wakiwa nyumbani, wanawasaidia baada ya kukaa miaka 2 nyumbani wanarudishwa shuleni.
Haja ya wazazi kuhudhuria mikutano kama hii?
Ya, kinamna nyingine ipo kwa sababu kama wazazi hawako sawa katika familia, na wewe mtoto pia hauwezi kuwa sawa hata kielimu, kwa sababu labda unaweza ukawa unategemea sana wazazi katika kusoma kwako, lakini pia wazazi wakiwa wanagombana au kupishana kauli, wewe pia inakuwa inakuharibu kisaikolojia.
Tunapokuwa tunapewa kipaumbele sisi kama wasichana kuweza kuzielezea changamoto zetu tunazokabiliana nazo, na pia wanapokuwa wanatoa ufumbuzi na utatuzi kuhusiana na swala la changamoto zetu, wanaweza kutupatia fursa sisi ya kuweza kuendelea na masomo ili kuweza kuyakamilisha malengo yetu ya baadaye.
Msichana akipewa fursa anaweza kufikia malengo yake. Turejee kwa dada Zahra, matarajio yake ni yapi kwa msichana?
Matarajio yangu makubwa ni kukuamini, kuona kila msichana kokote duniani Tanzania anaamini kwamba yeye anaweza kufanya chochote. Na yeye anaweza akakaa akapanga utaratibu wake, akapanga mimi nataka kuwa nani, na akaanza kutengeneza roadmap ya kuwa hicho anachokuwa.
Kutokana na majadiliano haya, je, changamoto zao zitaweza kutatuliwa?
Unajua wakati tunatengeneza idea ni very revolutionary na kila mtu anaishangilia kwamba hii ni idea nzuri. Na kujadili na kutaka kuiboresha haimaanishi idea ya kurudi shule sio nzuri au ina nini. Lakini always ile idea inavyoanza kuimplementiwa lazima kutakuwa na mapungufu. Kwa hiyo kikubwa sisi tunaamini katika kutazama mapungufu ya hii idea ya kurudi shule, tukayajazia na tukashibisha hii idea ikawa imenyoka, kwa hiyo lazima mafanikio yatapatikana.
Kila hatua huanza na moja. Ni wakati wa serikali pamoja na wadau mbalimbali kumtoa msichana kutoka hatua moja hata kufikia malengo anayoyatarajia. Kama ilivyokuwa kwa dada Zahra, jamii mnamsaidiaje msichana kufikia malengo yake? Mimi ni Mitchelle Ceaser, hadi wakati mwingine. Kwaherini.